Bwana Godi Yanga Pumau. Mko vizuri?
IGP Mavala.
Mko vizuri?
Hivi unajua sasa hivi tu kama tumewazoea sana eh? Si nilikwambia wale kama timu ya gereji au timu ya madereva taxi. Yaani tunavyotaka sisi.
Hamna adabu kabisa nyinyi.
Si tumetoka kuongea jana tu. Nikakwambia ule mwembe wa uani kamkumbe wale katika timu ambayo yani unaweza ukalala usingizi una mechi nao kesho.
Hata ufikiri.
Hata ufikirii uwazi ni makolo. Yaani sita mfululizo unawaza nini?
Pumau ulikuwa wapi?
Mimi nawaza nini? Ashu mimi nimetoka zangu safari, nimeenda Morogoro, nimetoka
Huyu katoka Tanga, si Morogoro.
Anatoka Tanga.
nikaenda Tanga Lushoto, nikarudi jana saa 10.
Hata una pressure.
Sija
Kuna mtu alilala hapa ana pressure kwamba eti kesho tunacheza na Simba.
amna.
Yaani si tu wewe ulikuwa na pressure tunacheza na Simba.
Hapo ulikuwa na pressure. Ulikuwa na pressure.
Hakuna.
Ulikuwa na pressure.
Sasa pressure yani.
Hakuna mwenye pressure brother.
Huyu katoka zake Dodoma uje.
Bana njoo huku bana kuone, njoo huku, njoo nyuma kuone huku, usijifiche.
Na ndio maana tumejiamini brother.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mavala. Yanga ndio klabu kubwa zaidi ukanda huu Afrika Mashariki na Kati.
Safi. Ukosei brother.
Watu wa boli kuna namna ambavyo wanatakiwa kuelewa. Hata hiki kipigo kimekuwa cha 1-0. Ni Romain Folz mwenyewe tu ameamua kwamba leo iwe 1-0. Lakini tulikuwa na uwezo wa kuwafunga 7-8 nilizokuambia mimi.
Unachambua sana, watu hawajapata hasa wanachambua sana bwana wewe nini?
Wallahi, yani bwana ngoja nimwache kwanza Fumao awaburudishe watu.
Wewe China, China, China njoo, China njoo, China njoo, China. Wananchi. Wananchi. Wananchi.
Oyo.
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
Oh.
Simba wameshazoea kutugeia utamu, na sisi tunajilia kwa sababu tuna hamu.
Geia utamu tuna hamu
Bao moja kakalia kashaanza kula, Pacome kasha wajaza goli
kula ndimu
Chapa na bakola.
moja kawati mara sita mfululizo, si tunawafunga wao.
kakawajia fululizo
Usiweke kiulizo, Yanga ndiyo baba.
kiulizo baba lao
Msimu ndo kwanza mwanzo, tumeshapita nanga.
na ngao
Kama uwampendi makolo tuwazome.
tuwazome kidogo
Yenu mliofunga ni ya offside. Mbona yenu mliofunga ni ya offside?
Kapigwa kapigwa tena, kapigwa
Hakuna chochote kilichofanyika hapo.
kapigwa
kapigwa kwenye mshono. Kolo ameshavurugwa na maelewano.
lewano
Yanga sio ya kuigwa, watapatwa na sonono.
sonono.
Hii Yanga ya makombe tutanyanyua.
Na kombe.
Sana sana.
Bwana goli tumzungumzie Pacome.
Mimi nikimzungumzia Pacome, na ndio maana umeona hata chama cha mpira cha miguu Tanzania hawataki kutoa zile tuzo za msimu wa mwaka jana mpaka ligi inaanza nyingine, kwa sababu wanajua MVP wa halali ambaye ndio kielelezo cha mpira wa Tanzania kwa sasa hivi ni Pacome Zouzoua.
Bwana Zouzoua.
Baada ya Stephane Aziz Magician kuondoka, mfalme wa mpira sasa hivi nchi ni Pacome Zouzoua.
Pacome.
Na huu ni mwendelezo wa usajili bora chini ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Saidi. Tokea kwa Fiston Kalala Mayele Predator, rudi nyuma kidogo kwa midfield yule kutoka Kongo kama unamkumbuka, ameenda Azam, anaitwa
Yani
Yannick Litombo Bangala.
Yannick Litombo Bangala. Ni mfululizo wa kuleta wachezaji bora kwenye ligi yetu. Analeta top performance, top quality ambao watakuja kuwa kielelezo cha mpira wa Tanzania. Pacome huu ni msimu wake wa tatu anauanza, lakini Waarabu washamuona sana, wanatamani kumwangalia tena msimu huu kukamilisha kwamba huyu ni top top performance, top quality, ili wamnyanyue. Wakati wanambeba tu, sie bado tunaye, tunatengeneza mtu mwingine anaitwa AI Mohamed Doumbia.
artificial intelligence.
Dumbia.
Hiyo unaielewa hiyo?
AI.
Artificial
Intelligence.
Intelligence.
AI.
Na hiyo
A ina stand kwa artificial.
Yani hiyo intelligence.
Bas, umemaliza.
Kwa hiyo AI imefanya kwa asilimia ngapi leo?
Yani nisikilize kabla hujafika kwa asilimia ngapi.
na ni department imewekwa rasmi.
Kwa hiyo unatakiwa uanze kwa Yannick Litombo Bangala quality top. Ikaja next level ya Fiston Kalala Mayele Predator.
Mayele.
Ikaja next level ya Azizi Stefane Ki Magician. Halafu ikaja ikanasa kwa Pacome Zouzoua Zizwa Ivory Coast, fundi wa boli. Sasa wakati wanataka kumalizia data zake wamnyanyue, ndio tunawatambulishia AI. Sasa leo boli lilikuwa hivi.
Dumbia.
Njoo hapa. Sogea hapa.
Subiri, tulia, tulia.
Sogea hapa.
Mimi mmeo kwanza unatakiwa ufungue maneno.
We kaa kimya, tulia.
Mume tena.
Mimi mmeo.
Wana tulia.
Ya unalazimisha wewe mume baada ya kusema ukweli wewe ni mke.
Kaa hapa utulie. Tulia.
Ndio.
Tunamuelewesha boli sasa. Huyu Dunduka aelewe anafungwa fungwaje? Yaani inakuwaje anafungwa mpaka mara 6? Unaona boli wakati linaanza dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za kwanza mwalimu alikuja na mfumo wa kuwasoma hawa mabwana. Yaani wanakurupukaje? Ukiwaekea midfield tatu za ukabaji. Wamewekewa Azizi Andambwile. Azizi Andambwile. Sio Musabala Conte. Nielewe. Wamewekewa Azizi Andambwile. Midfield huyo alicheza katika kiwango chake bora akiwa Singida Black Stars. Baada ya kutoka Singida kuja Yanga, walimu watatu wote wakamweka beki. Ila leo kocha akasema hapana, huyu ni midfield, huyu ni kiungo, akawekwa pale. Akachukuliwa Duke Oga Abuya.
Duke.
Oga Abuya kutoka Kenya. Kama unaikumbuka Yanga ya last season ambayo inamfunga huyu bwana goli 2 mechi ya mwisho. Pale alicheza Duke, alicheza Muda, akacheza na Khalid Aucho. Kwa hiyo leo tukambadilisha Azizi Andambwile kuwa Khalid Aucho. Si unaelewa? Yaani kuwa Aucho.
Wa ucho.
Na ndio maana unaona timu wakati inataka kufanywa sabu sasa ibadilike kutoka kwenye kukaba kuwasoma, sasa tuanze kuwafundisha sisi na tuwafunge. Ndio akatoka Mudasiri haya basi, Khalid Aucho akabaki, ambaye ndo nani? Akabaki Azizi Andambwile. Ndo Khalid Aucho huyo. Angalia Aucho alivyoacha somo kwa mtoto, mpira sasa hivi umenasa.
Wa kutulia.
Akaanza kuwaimbisha sasa kwamba naweza kuhamisha mali, naweza kupiga pasi za chini, naweza kuwakaba.
Moja, mbili.
Umri wangu unaniruhusu. Mipira ya juu yumo, mipira ya chini yumo. Kunyang'anya 1v1 ananyang'anya. Kachukua ule ubora wa Khalid Aucho, kajiongezea na ule ubora wa Azizi Andambwile. Ndo akaja kuwa master Azizi Andambwile Gwamaka Mtumbadi. Yani leo nikitaka kuongea kuhusu Azizi Andambwile nashindwa hata kumaliza story yake. Naweza nikaongea hapa bwana anaenda kulala na neno Azizi Andambwile. Akatolewa yule bwana. Akatolewa yule bwana Mudasiri haya basi. Baada ya kutolewa muda ikaingia AI kilainishi. Mimi naweza nikamuita KY yule bwana. Kazi yake unajua maana KY?
Samahani kidogo Godi. Kani jezi.
Gani?
Si mna jezi nzuri.
Akimaliza kuskani akaskani na timu.
Kama na hilo ni leni.
Nisikilize.
Hii jezi.
Mwandishi utanikata utamu.
Endelea, malizia kwanza.
Mwandishi nini? Mwandishi wa habari tulia.
Atulize kwanza.
Kula madini kwanza.
Kula madini.
Kwa nini Dumbi akaja kuubadilisha mpira? Yule ni kilainishi. Ana tani, ana good pass, ana first touch nzuri, ana akili kubwa ya haraka ya kuharakisha mambo. Na ndio maana unaona wakati anaingia yeye, wachezaji wote uwanjani 22 wakawa wanamwangalia sasa Dumbi anafanya nini. Hadi Mpanzu akabaki kwa shabiki, Mpanzu akawa yeye mwenyewe, Mpanzu akawa anabaki anamwangalia Dumbi, akamata mali anapiga shimo lile pale, anapiga kwa haraka.
Anatongozaje?
Hapo likachukuliwa na Dudu Baya, Dudu Asha.
Dudu
Unajua Dudu Asha? Celestine Ecua. Anaambiwa Celestine Ecua, wewe pita tu. Dumbi anajua wewe mikimbio yako na mpira utakukuta wapi. Yule bwana niliwaambia, chukua Azizi saga kwenye blender. Chukua Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka saga kwenye blender moja. Chukua Khalid Aucho saga kwenye hiyo blender. Ndo anatoka kiumbe anaitwa Mohamed Doumbia AI. Akili kubwa, pasi za haraka. Jamani mshapu hatari. Alipiga pasi moja pale ndani ya box pale. Midomo yote ilibaki wazi, yote ilibaki wazi. Na ndio yule bwana alimfanya nani awe huru, alimfanya Pacome kuja kuwa huru uwanjani. Ndio sababu kuu ya Makolo leo kufa kwa mara nyingine. Na haitaishia hapa. Na waeleza Makolo waelewe. Leo kuna zaidi ya wachezaji 9 hawakucheza wapya, waliocheza wengi wa zamani. Mpya alioingia leo, yani kaingia sabu Mohamed nani Doumbia na Mohamed Hussein. Ndio walioingia sabu. Wawili tu hao, na Ecua labda tuweze kumuongezea. Lakini kuna vidume vilikuwa nje. Vidume vya maana. Vya maana.
Kila kuuma malizie.
Lassine Kouma, Ko Magic. Usitegemee ukacheza na sisi raundi ya pili wewe mwanaume usikutane, utakutana naye kwa sababu huyo ni next level ya Faisal wawili. Yaani Faisal yule, yani ule Faisal yule, Faisal unamjua wewe Faisal. Mchukue ule Faisal yule kwenye ubora wake muongezee mara mbili yake. Ndio unampata Lassine Kouma, wala leo hujamuona.
Utakutana naye raundi ya pili. Sasa muda huu anaambiwa bwana kaka Mdathiri leo ngoja naye Lasine Koma acheze. Raundi ya pili utakutana na mtoto mmoja anaitwa Edmund John.
Oh.
Good talent, mtakutana naye kwenye ligi hapa mtamuona. Anaitwa Edmund John. Huyo mtu ni hatari. Pacome huyu unavyoona wewe na yule bwana Edmund John ni kama Pacome wa Tanzania. Edmund John ni Pacome wa Tanzania, Pacome mzawa. Raundi ya pili utakutana na Offen Chikola. Mmemzoea mkikutana naye Tabora huko, kwa sababu anacheza na watoto wadogo wadogo. Huko anacheza na kina Mohamed Dome, anacheza na kina Lasine Koma, kina Musa Barakonte. Mtamuona Chikola wa tofauti kwenye ligi hii. Raundi ya pili wakumbusheni Simba, na raundi ya kwanza ya ligi kuu watakutana na mwanaume mmoja shekhe anaitwa Andre Boyeli. Goal getter, goal machine Tembo. Goal getter, goal machine Tembo.
Yao.
Naona washaanza kuleta mazoea na kina Prince Dube. Sasa wanakuja kukutana na striker mwingine wa tofauti kwenye raundi ya wao. Kwenye timu yao ukiwauliza wanakuambia wamebaki na mmoja tu.
Nani?
Si Jonathan Sowah, si wakati sisi tunamwona yule chizi mokota makopo. Yaani yule taila kabisa mweu. Lakini wao wanasema wao ndo mbaki na yule. Sisi tunakwambia tuna watu.
Shamba.
Na ndio maana tuna uwezo wa kuwahukumu popote. Tumebeba ngao, tutabeba kombe la ligi kuu na tutabeba kombe la lolote unalojua hapa ndani lipo. Tutabeba Champions League, wajipange.